Nami naikanya nafsi yangu kunako kumcha Allah tabaraka wa taala na kujua ya kwamba ad-dunya ayyaman ma'dudat, dunia masiku yake ni yenye kuhesabika. Dunia masiku yake ni yenye kuhesabika. Basi pale inapokuijia kheri, jitoe katika kuifanya, jitoe katika kuipigania, jitoe katika kuiendea, kwa sababu haujui masiku yako ni lini yatakwisha. Na ndio maana leo unaweza kuona muhadhara huu wote mpaka umefikia hapa ni jitihada za ndugu yetu kaka yetu Alhaji Dr. Sulle, kwa sababu anajua dunia kwake ni masiku yanayohesabika. Lakini pia vile vile haijatosha katika suala la dua, akatoa kiasi, na hii inshallah wataitoa. Semeni inshallah, semeni inshallah. Lakini haijatosha, shekhe wetu Abu Jadawi baba yetu naye akaongeza, sema la ilaha illallah. We mkazi wa Mwanza unataka nini zaidi ya kuhesabu na we masiku yako? Masiku yako unayahesabu vipi? Umehesabu kuanzia jana ulivyofikia unadi wa kuja kuchukua bahasha, mwingine akaweka 20,000, kuna mtu amechukua takriban 7 na kwenda kuweka shilingi 20,000 20. Huyu anajua kwamba masiku yake ni yenye kuhesabika. Leo anavuta pumzi ya Allah, ipo siku ataikosa hiyo pumzi, atapapatika katika kuivuta, anaikosa kuingia, oksijeni inakosekana kuingia katika mapafu na kaboni inashindwa kutoka katika mapua yake na kutoka. Siku hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa huyu mwanadamu. Lakini mwingine akasema mimi uwezo wangu shilingi 10,000. Amejua ipo siku atapiga kelele, ataambia lima akhartani ila ajalin karib fa asaddaka wa akum min salihin. Ya Rabbi, kwa nini usinipe muda mdogo mchache, pumzi zangu zikarejea, roho yangu ikarudi katika kiwiliwili, fa asaddaka wa akum min salihin, nikatoe sadaka na nikawe ni miongoni mwa waje waliokuwa wema. Lakini mwingine akasema kwa hali yangu Arrazzaqu dhul quwwati almatin ananiona mimi, sadaka yangu shilingi 5,000. Mwingine akashuka mpaka shilingi 2,000, na kila mmoja aliyewekania na akarejesha bahasha. Insha Allah, dua iliyofanyika leo, iliyofanyika jana, na itakayofanyika leo, na itakayofanyika usiku baada ya hizo bahasha zenu kuwa zimefunguliwa, insha Allah Mwenyezi Mungu atakupeni mnachokitaka. Tuseme insha Allah, semeni insha Allah. Wangapi wanamwamini Allah katika yote? Mkono juu. Jua hili leo linakushuhudilieni na Mwenyezi Mungu atakupeni mnachokitaka na atatusamehe madhambi yetu. Semeni insha Allah. Na bahasha ya kwanza kuikusanya itakuwa ni Alhaji Dr. Sulle. Si mnakumbuka alichukua bahasha? Si mnakumbuka eh? Ya kwanza itakuwa hiyo. Mashaallah. Mashaallah. Yeye kashairejesha na tumeifungua hapa hapa. Sasa Sheikh Bakonzi, naomba uiweke hiyo bahasha alafu tumuombe dua. Semeni yeye jambo lake alishasema jana. Haya, sasa nisikilizeni. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Nisikilize kwa masikio ya moyo, sio masikio haya kupitisha kulia na toa kushoto na kwenda. Semeni inshallah. Hichi Alhaji Dr. Sulle ulichokifanya, hichi ambacho Waislamu wanakwenda kukifanya, hichi ambayo shekhe wangu Abu Jadawi ulichokifanya katika hili swala la dua, nisikilizeni. Najua nyinyi ni wasomi, lakini pia naihusia nafsi yangu na ninakuhusiani na nyinyi, kwani na matumaini Mwenyezi Mungu atakulipeni inshallah. Semeni inshallah. Na nyinyi Waislamu Mwenyezi Mungu atakulipeni, kama sio leo basi siku ya kutokwa roho, kama sio siku ya kutokwa roho kaburini, kama sio siku kaburini basi siku ya kisimamo, tuingie pamoja na mtume peponi. Tuseme inshallah. Kisa kifupi nisikilize, kisa kifupi juu ya kutoa. Bwana mmoja, anna rajula lamma hadartahu alwafa. Sikiliza hichi kisa ambacho Mungu akipenda kila mmoja atafikiwa katika hali hiyo. Anna rajulan lamma hadaratahu alwafa, mtu mmoja, mzee mmoja, ilipofikia mwisho wake wa kuishi katika ulimwengu, alipoona kwamba sasa nakufa, dhanna annahu alfiraq. Mwanadamu hafi isipokuwa atajua kwamba anakufa. Naambiwa katika Qur'an, Kalla idha baraghati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq. Roho itakapofika katika mitulinga, wa dhanna annahu alfiraq, na huyu anayekufa akajua sasa nakufa. Huyu mzee akajua sasa nakufa. Wa huwa ala firashi almaut, na yeye alikuwa juu ya kitanda cha kutokwa roho. Kiwiliwili hakina nguvu cha kuhimili roho ya mwanadamu. Mwili ushakuwa dhaifu, unaandaliwa kwa maumivu makali ya kutolewa roho. Huyu bwana amelala, hali imekuwa mbaya. Wa dhanna annahu alfiraq, yule mzee akajua sasa nakufa. Jamaa aulada, akawakusanya watoto wake wote, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, wakamzunguka mzee yule katika kitanda chake. Baada ya kuwakusanya watoto wake akawaambia, ya bunayya, enyi watoto wangu, enyi wanangu, lima taquluna fiya, ni kitu gani mnasema kuhusu mimi baba yenu? Hebu niambieni leo, kwa sababu hali yangu naiona mimi nakaribia kufa, hali yangu si muda mrefu nitakufa. Mnasema nini kuhusu mimi baba yenu niliyokufanyieni? Hebu kila mmoja ajielezee. Mkubwa wale watoto akasema, ya abana, ewe baba yetu, ni'mal abu kunta, ewe baba yetu, neema zako baba yetu, fadhila zako, malezi yako, ya Rabbi tumeyafikia baba yetu, tunaamini kwamba tumeyafikia na tumeyapata, lakini baba yetu bado tunayahitaji malezi yako. Baba yetu bado tunakuhitaji, umetulea vizuri. Wengine leo ni madoktor, wengine leo ni maprofesa, wengine leo ni madaktari, wengine leo ni wafanyakazi wameajiliwa katika makampuni, katika serikali, na wengine ni wafanyabiashara wakubwa. Ya Rabbi, e baba yetu, ni'mal abu kunta, neema za mzazi kwa mtoto sisi zimetufikia. Ndugu zangu Waislamu, neema za baba ni zipi? Nisikilize kwa moyo utanielewa jambo nalolifanya leo. Tuseme insha Allah. Sema insha Allah. Neema za baba kwa mtoto ni zipi, au neema za mama kwa mtoto ni zipi? Tuachane na umzee kidogo, tumvute mzee mwingine, naye alikuwa anataka kufa kama huyu mzee. Yeye aliwakusanya watoto wake na kutaka msaada, kama ambavyo huyu mzee pia naye anataka msaada. Aliwakusanya watoto wake kisha akawauliza maswali, akauliza maswali yafuatayo. Akawaambia, ya abunaya la ta'lamuna ana uhibbukum, ya abunaya la ta'lamuna ana 'allamtukum, ya abunaya la ta'lamuna ana rabbaytukum, man alladhi bana albuyut wa man alladhi ishtara sayarat, hal fikum an yamudda ilayya walau bis-saa hatta yazida Allah li fi umri. Huyu mzee anaeleza neema za wazazi kwa watoto, anawaambia ya abunai ala ta'lamuna ana rabbaitukum, enyi wanangu hamjui nyinyi mimi baba yenu ndiye nilikuleeni. Kina mama na kina baba, mnajua mnavyopata tabu kuwalea watoto wenu, mnafanya kazi ngumu, mnatembea katika jua, watoto wenu wapate pa kukaa, watoto wenu wapate maisha mazuri, mnawalea watoto wenu kwa nguvu mnazopewa na la ilaha. Kisha akawauliza, ya abunaya la ta'lamuna ana allamtukum, enyi wanangu hamjui kwamba mimi baba yenu ndiye niliyekusomesheni? Kila mmoja anavyojua hapa anavyomsomesha mtoto wake kwa tabu, kwa dhiki, kwa furaha. Unajua jinsi gani unapata fedha, unajinyima, badala ya kula sato unakula dagaa ili mradi mtoto wako asome. Kisha akawaambia, ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum, hivi watoto wangu hamjui kwamba mimi nakupendeni? Mnajua mapenzi ya wazazi kwa watoto wao yamepitiliza. Baada ya Allah ambaye yuko radhi wao wapate mafanikio, wa pili ni baba na mama, sio rafiki, sio mke, sio mume, sio watoto, ni baba na mama, ni Allah, mama na baba. Hawa ukifanikiwa mama yako hata kama anaishi kwenye kijumba cha ajabu, lakini wewe jenga gorofa bado atafika kwako, atakuombea dua. Lakini rafiki yako akifika ataanza kuhoji, imekuwaje kuwaje kapata hizi fedha? Mwisho wa siku kikulacho kinakuwa kinguoni mwako. Wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mzee anawaambia man alladhi bana Hivi ni nani aliyokujengeni nyumba? Hivi wanangu, ni nani ambaye amekununulieni hichi kipando? Hal fikum ayamudda ilayya walau bisaa hatta yazida Allah li fi umri. Hivi ni nani kati yenu ambaye anaweza kanyanyua mikono kwa Allah tabaraka wa taala akamwambia apunguze katika umri wake lisali moja, kwa neema nilizokufanyieni nipewe mimi baba yenu ili pumzi zangu ziendelee kutoka. Watoto wakanyamanza kimya, na yule mzee akaona hana msaada. Mwisho wake kilichopelekea sasa yeye ni kufa na akaondoka katika mgongo wa ardhi. Hizo ndo neema wazazi wanazifanya kwa watoto, lakini mwisho wake ni kurejea kwa la ilaha illa Allah. Ndivyo kwa huyu mzee, neema watoto wakazifahamu, wakazijua. Baada ya kuzifahamu na kuzijua, yule mzee akawaambia watoto wangu, nisikilizeni kama kweli nimekufanyieni ya kheri. Nisikilizeni wanangu, kwa yote nilokufanyieni nataka mnifanyie jambo moja. Adhunubi kathira, madhambi yangu ni mengi sana. Wa ana astahia an alqa Allah bidhunubi, na mimi naona haya kukutana na Mola wangu na haya madhambi nilionayo. Fa ila ana amut, ikifika mimi nikafa. Fa inna ana amut, itakapofika kwamba mimi nimekufa, nitakapokufa wanangu, chukueni kiwiliwili changu kichomeni kwa moto. Mkishakichoma kwa moto, kabla ya kukichoma kwa moto, nataka mlipe madeni yangu. Kuna watu hapa wanadaiwa na wajui watalipa lini madeni yao. Uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini kuna watu hapa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala wanadai fedha ambazo wakizipata mambo yao yataenda, lakini hawalipi. Uongo kweli? Yajao katika muhadhara huu yanafurahisha. Tuseme insha Allah. Kama uwanja wenyewe ulivyofurahisha, basi na sisi tutafurahi kupitia uwanja huu. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Akawaambia, cha kwanza naombeni mlipe madeni yangu yote. Fulani ananidai, fulani ananidai, fulani ananidai. Lakini jambo la pili, nawataka watoto wangu, mtakachokifanya naombeni mkatoe kabla ya nyinyi kugawana mali. Toa kiasi fulani kwa ajili ya Allah. Adhunubi kathira, madhambi yangu ni mengi. Wa ana astahia an alqa Allah bidhunubi, na mimi naogopa kukutana na Mola wangu kwa madhambi nilionayo. Yule mtu baada ya kutoa wasia ule akafa. Mtazame mtoto wako, ukitoa wasia ataufanyia kazi? Ukiona hawezi kufanyia kazi kwa malezi uliomlea, kama alivyosema kaka yangu Sheikh Ibrahim Bakonzi, basi anza kufanya mwenyewe, jiandalie mwenyewe kaburi lako na akhera yako. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Yule mzee akafa, watoto wakakusanyika, wakapiga mahesabu. Baada ya kupiga mahesabu wakalipa madeni. Baada ya kulipa madeni, watoto wakachukua kiasi kikubwa cha fedha wakatoa sadaka. Kisha wakafuata wasia wa pili. Yule mzee wao aliwaambia kwamba nitakapokufa kichomeni kiwiliwili changu kwa moto, yani kichomwe mpaka kihakikishe kimebaki majivu. Baada ya hapo chukueni nusu ya majivu, kisha katupeni katika jangwa. Upepo mkali wakati unapiga, basi chukueni alafu rusheni taratibu taratibu mpaka ile nusu ya kiwiliwili kitakapokwisha. Lakini nendeni katika bahari, chukueni tena tupeni kidogo kidogo, mawimbi ya bebe, nusu iende katika nchi kavu, nusu iende katika bahari. Mimi madhambi yangu ni mengi, wazazi, watoto wangu, na naogopa kukutana na Mola wangu kwa madhambi nilionayo. Kweli watoto wakachoma kiwiliwili cha baba yao, nusu ya jivu la kiwiliwili chake wakaenda wakatupa katika nchi kavu, nusu ya kiwiliwili chake wakaenda wakatupa katika bahari. Baada ya jambo hilo kufanyika, yakulu habibuna al-Mustafa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anatueleza Allah, anatueleza mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, anatuambia baada ya tukio hilo, baada ya watoto kufanya hivyo, kufata wasia wa baba yao, qala Allah, alinadi Mola wetu mlezi, aliita Mola wetu mlezi, alisema Mola wetu mlezi, ya barri ijma ma fi, ewe bahari kusanya kilichotupwa hivi punde juu ya mawimbi yako. Wa ya barri ijma ma fi, na wewe nchi kavu kusanya ambacho kimebebwa na upepo, ambacho kimetupwa muda so mrefu. Baada ya kusema hivyo Allah tabaraka wa taala Ikakusanyika kiwiliwili yao yale majivu kutoka katika bahari pamoja na nchi kavu. Fatamathala rajulan amama rabbina rajulan sawia. Yale majivu baada ya upepo kurudisha, lile jivu lililotupwa likakusanyika na la bahari mawimbi yakaleta ule upepo, yakaleta upepo wa bahari, mawimbi yakaja, le jivu lote likatoka katika bahari, ghafla likakusanyika pamoja. Fatamathala rajulan amama rabbina rajulan sawia, ghafla amesimama mtu mbele ya Mola wake mlezi akiwa hai, naye si mwingine ni yule mzee aliyekufa. Allah akamfufua. Kisha baada ya Allah kumfufua, Allah akamuuliza, ya abdi, ewe mja wangu, ya abdi, ewe mja wangu, ya abdi, ewe mja wangu, man alladhi da'aka an taf'ala hakadha binafsika, ni nani ambaye amekuita, ni nani ambaye amekurai, ni nani ambaye amekulazimisha mpaka ukayafanya haya kwa nafsi yako mwenyewe? Yule mtu akamwambia, Rabbi, madhambi yangu ni mengi, na mimi nilikuwa naogopa kukutana na wewe, nikahisi nikichoma, wakinichoma kiwiliwili changu, nusu ya jivu likatupwa sehemu nyingine na nusu ya jivu ikatupwa sehemu nyingine, itakuwa ni sababu ya kutokuonana na wewe. Madhambi yangu ni mengi sana, ya Rabbi, sina cha kujitetea kutokana na wingi wa madhambi niliyoifanya. Pale pale Allah tabaraka wa taala akamwambia, umefanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, umekumbuka kulipa madeni ya watu uliokwisha kuyachukua, lakini jambo la pili, umetoa sadaka kwa ajili ya kujisafisha katika yale uliyokwisha kuyafanya. Jambo la tatu ni hofu uliyokuwa nayo ya kukutana na mimi. Basi jibashirie kwa madhambi uliyoyafanya yote yanabadilishwa, yanakuwa ni mambo mema, na utaingia peponi miongoni mwa watu walioingia peponi. Swali ala nabii, swali ala nabii. Ipo siku utakumbuka hichi unachokifanya. Ipo siku utakumbuka sadaka yako ya shilingi 20,000 ambayo leo unakwenda kuitoa. Ipo siku utakumbuka hiyo shilingi 10,000 yako ambayo leo unakwenda kuikabidhi. Ipo siku utatamani ungeendelea kutoa katika maisha yako mpaka umri ukaondoka. Na ndio maana maswahaba wengine walifirisika katika dini, kina Bi Khadija radhiallahu anha, kina Uthman ibn Affan, kina na wengine wengi ambao walitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kila mwenye kutoa Allah huwa anamrejeshea. Na nyinyi kile mlichokitoa Mwenyezi Mungu atakupeni, na itakuwa sababu ya kutusamehe madhambi yetu. Lakini kubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie riziki, maisha mazuri kila mmoja anayapenda. Asiyependa maisha mazuri mkono juu. Anayetaka maisha mazuri mkono juu. Mungu anakuona. Kaka kanyosha mikono miwili, mashaallah.